الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، tukiendelea na maudhui yetu juu ya adh-dhihar, darsa ambayo imetufikisha hapo kutokana na suala zima la Uislamu, namna gani unavyoshughulikia ipasavyo haki ya mwanadamu na namna gani Uislamu ulivyosimama kidete kutetea haki ya mwanamke miongoni mwa hao wanadamu. Katika kuendelea na maudhui hii, darsa ambayo ni muhimu sana kutambulikana na Waislamu na wakapata kutangaza na kuufahamisha ulimwengu juu ya dini isiyofahamika vyema, dini ya asili ya viumbe vyote, ya mitume wote, ambayo kwa kukosekana kufahamika kwake inatupiwa lawama kwamba ndiyo chanzo cha vurugu lote katika dunia. Miongoni mwa vurugu hizo ikiwemo vurugu ya kumdhalilisha mwanamke. Katika darasa hii ya dhihar, tukio maalum Mwenyezi Mungu aliliweka mnasaba kuteremka kwa sura Mujadala kutoka katika samaa dunia mpaka katika ardhi. Sura Mujadala imesababishwa kuteremka kwake, sababu nuzuli yake ni kisa cha nyumba ya Waislamu wawili walio mke na mume, Aus ibn Samit pamoja na Bibi Khawla binti Thalaba ibn Malik, kisa ambacho kwa hakika kimefungua milango ya kuutangaza Uislamu kwa uhakika wake ulivyo. Tukasema katika darsa iliyomalizika jana, idha sa'alna alqur'ana nahnu jami'an, sisi tutakapoiuliza Qur'ani kwa pamoja, kathiran, kwa wingi, limadha lam takhlu ayatun, suala letu tunaliuliza Qur'ani, kwa nini haiepukani, kwa nini haikuepukana hata aya moja Min surati al-Mujadila, katika sura hii Mujadila, kwa nini haikuepukana hata aya moja min dhikri ismillahi, kutokana na kutajwa jina la Mwenyezi Mungu kwa Allah hasa, na sio kwa dhamiri, jina hasa ambapo utahesabu Allah Allah zile kwa kuhesabu kwa majina hasa kila aya. Kwa nini hasa? Wa idha sa'alna al-Quran al-Karim hadha su'al sana'lamu, tutaweza kutambua anna hadhihi sura, ya kwamba hakika sura hii innama dhukira Allahu fiha, limetajwa jina la Allah ndani yake, fi kulli ayatin, katika kila aya, liannaha tataallaqu, kwa sababu sura hii inafungamana biaqdasi qadiyatin, inafungamana na tukio ambalo takatifu mno, inafungamana na hukumu ambayo takatifu mno. Wa biaqwa mas'alatin, na sura hii inafungamana na masala mazito, masala mazito, sio masala mepesi. Masala mazito ndiyo nini? Ndiyo masala gani? Hiya alhayatu zawjia, ni maisha ya ndoa, mke na mume. Masala haya ni mazito mno. Waache maskhara kabisa Waislamu katika masala haya. Na kabla ya mvulana wa Kiislamu kuingia katika maisha haya ya kitu kizima, haya maisha ya ndoa, kabla hajakabidhiwa mke, yeye mwenyewe kijana wa Kiislamu ajihimize kwanza kuingia katika bahari ya taaluma ndani ya Uislamu kuhusu yeye ataishi vipi na huyo mke, nani mume nani mke, kuna wajibu gani wa mwanamme kutendewa na mkewe na kuna majibu gani wa mwanamke kutendewa na mumewe. Haya mambo kwa hakika mvulana anatakiwa ayajue kabla hajaingia kwenye maisha hayo. Na kadhalika msichana wa Kiislamu kabla ya kuingia kwenye bahari hii, yeye mwenyewe pengine wazazi wake wameghafilika, si watu wa dini, hawana umuhimu huo, hawatizami mambo hayo. Wao watatizama nani kaja kumposa mwana wao, kabila yake nani, anafanya kazi gani, mshahara wake ni kiasi gani, atamlisha nini mwenetu. Wazazi mara nyingi wanatazama hayo. Lakini yeye mwenyewe kijana wa Kiislamu au msichana wa Kiislamu, kama kisha tanabahi, kama amekaa mahala ambamo dini inazungumzwa vizuri sana, akashtuka, akazindukana, akajua kwamba lu, kumbe maisha haya, kutokana na darasa hii ya dhihari nzima nimegundua kwamba ni kitu nyeti, kitu kizito sana hichi. Mwenyezi Mungu kumbe mke na mume anawatizama kwa jicho jengine. Kabla ya kuolewa msichana vile vile aingie katika bahari ya maisha ya ndoa, japo kwa matayasara, miezi 6 angalau akae katika kudurusi maisha haya ya mke na mume, angalau miezi 6 kama amekosa muda mrefu. Anasoma tu, anaziangalia za Qur'ani zilivyo baina mke na mume, kisha anatumbukia kwenye vitabu vya hadithi za Mtume, naangalia Mtume namna gani kafundisha kuhusu maisha ya mke na mume. Sasa baada ya kufahamu hayo, na atawakal aingie katika maisha haya. Lakini kwa kuambiwa tu na wale waitwao makungwi kwa upande wa wanawake, kwa kuambiwa tu habari ya kupangiwa mawe matatu, weka chungu kwenye jiwe moja, unaona hakikai, hebu ongeza la pili, weka chungu sasa upike kwenye mawe mawili, unaona hakikai vizuri, hebu weka matatu. Anaweka matatu, anaona chungu kimekaa sawa sawa, anaambia unaona, basi hayo ndo maisha ya kidunia. Sheti uwe na mabwana wawili wengine wa pembeni mbali ya mumeo. Mafunzo haya kwa hakika ni mafunzo ya umaluni, ni mafunzo ya kumpotoa mtoto wa kike, ya kumtoa katika line alizokuwa nazo za kukaa juu ya dini, na anakwenda sasa pahala pahilaki, anafundishwa zinaa sasa, anafundishwa kuto kumjali mume, ambaye mume Tunamuona hapa namna gani alivyotiliwa mkazo na Mwenyezi Mungu, mume na mke. Nyumba ya Waislamu wawili hawa kwa hakika ni nyumba namna nyingine kabisa, na Uislamu hautaki atabatul, utawa. Unamtaka kila mtu awe anaishi maisha ya ndoa. Haukubaliani na tabatuli Uislamu, na ndiyo maana ukaja na maneno katika sura Al-Hadidi kuhusu wale waliofanya tabatuli, Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu tabatuli yao? Warahbaniya, na ule utawa, allati warahbaniyatan ibtadauha, urahbania yani utawa ambao wameuzua wenyewe hawa. Ma katabnaha alaihim, sisi hatukuwaandikia juu yao utawa huu, haumo katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Illa bitighaa ridwanillah, isipokuwa wenyewe walifuata mafunzo hayo kwa sababu ya kutafuta radha Mwenyezi Mungu. Walidhani kuwa mwanamume akikaa bila kuolewa ndo atakuwa mcha Mungu barabara, maana yule mke atamshughulisha. Dhanna haitakiwi katika dini, yataka hakika ya mambo yalivyo. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Katika baadhi ya aya imekuja hivyo. Mwenyezi Mungu anasema wa in tuti akthara man fil ardi, na kama utawatii wengi wanaoishi katika ardhi hii, yudhilluka an sabilillah, wengi si kitu bwana, wengi watakuachisha njia ya Mwenyezi Mungu akupotoe. In yattabi'una illa dhanna, wengi hawafati kitu ila dhanna. Wa inhum illa yakhrusun, na hawana lolote katika mambo yao ila wanazua tu. Au wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, na dhanna haisaidii kitu mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ameweka aabudiwe kwa uhakika, si kibubusa, aabudiwe kwa mafunzo maalum, kitabu maalum, mtume maalum, afatwe, anamfundisha, anamtamkisha, afatwe mtume maalum. Matokeo yake uruhubani wa uliozua manasara, fama raauha haqqa riayatiha, hawakuweza kabisa kuchunga haki ya uchungaji wake, wameharibu, kwa sababu binadamu hakuumbiwa kimaumbile maisha ya kuishi peke yake, hakuumbiwa maisha haya. Sheti ya mlani shetani mtu bwana kabisa. Shetani anamzain, anamwambia maisha ya ndoa utayaweza wapi we? Time hii hali ngumu ya maisha, na kumbe anayakabili mambo, baadhi ya mambo ni mazito zaidi kuliko maisha ya ndoa. Gharama zinazomweka katika maisha ya huu, maisha haya ya ubechula, kuwa yeye bila ya mke au bila ya mume, pengine yanamkosti sana, pengine yanamtesa sana, yanamuadhibu mpaka inafika hadi anaumwa ndani ya chumba peke yake, hakuna mtu hata wa kusema naye, hakuna mtu hata wa kumkandakanda, angalau kumchemshia maji ya moto, hakuna mtu hata wa kutoka aende kwa majirani akasema jamani, njoni tumtie mabegani huyu jamaa, sasa hivi hali yake mbaya, peke yake ndani anasononeka. Hayafai maisha haya, Mwenyezi Mungu hakuyataka. Ikiwa hapana budi, basi ikiwa anazo sababu mtu za kwamba lazima sasa aishi peke yake, basi haya sababu hizo zitatazamwa. Ikiwa ni kweli zimethibiti, basi ziko za maradhi, ziko za utu uzima, na ziko nyingine kadha wa kadha zipo. Lakini bila ya sababu, kijana, amri ya Mtume, wasia wa Mtume, man istataa minkumul baata ya ma'shara shababi, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, enyi makundi ya vijana wa kiume, anayeweza miongoni mwenu harakati za ndoa, haraka sana afunge ndoa aoe. Fa in lam yastati', iko sababu, lakini kama hakuweza yeye, bado hajafikia daraja hiyo, uwezo hana, fa alaihi bisawm, ajilazimishe kufunga funga sana, mbali ya fardhi Ramadhani, awe anafunga sana sunna. Fa innahu lahu wijaun, kwani hiyo funga kwake itakuwa ni ngao, na vile vile ahsanu lilfarji wa aghadhu lilbasari, itafanya kuwa ni ngome kuhifadhi utupu wake, Na vile vile tainamisha macho yake, asiwe anayainua kila mara kumtizama kila apitaye hivi na hivi hakadha. Uislamu ndivyo unavyotaka maisha haya. Basi kama ulihimiza Uislamu maisha ya ndoa, hapana budi kuna mikakati maalumu imewekwa katika maisha haya. Hauhimizi Uislamu bure bure, ila umeshatayarisha mfumo maalum wa kukaa mke na mume, na katika mfumo huo baadhi yake unapatikana katika darsa nzima ya dhihar. Tunaishi katika falsafa ya Qur'an, maajabu ya Qur'an. Mtume anasema qifu inda ajaibihi, simameni mbele ya maajabu yake Qur'ani, msiipite kwa haraka haraka, hamtopata faida. Na imewekwa lazima kitabu hichi, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu, wamchao Mwenyezi Mungu ambao hawana haraka wanapoisoma Qur'ani, wanasimama katika maajabu yake na kuzilazimisha nyoyo zao zizingatie kilichomo kwenye Qur'ani. Tunapozama tukazingatia kwenye Qur'ani, tunapata suala zito. Kwa nini sura Mujadala, sura ambayo kuja kwake ardhini kutoka pale samaa dunia ama kutoka Lauhil Mahfudhi, imekuja yote kamili Qur'ani mpaka samaa dunia tarehe 17 Ramadhani, na kuja duniani sasa ardhini usiku wa kuamkia 27 Ramadhani, yasemekana kauli yenye nguvu imeteremka ardhini kidogo kidogo, na kwa mnasaba wa matukio mbalimbali, visa mbalimbali. Basi sura Al-Mujadila imekuja kwa mnasaba wa kisa cha Aus ibn Samit pamoja na Khawla binti Thalaba ibn Malik, na maneno yaliyomo ndani ya sura hiyo miujiza. Kwa nini basi haikuepukana hata aya moja katika sura Mujadala? Miongoni mwa aya zake 22 haikuepukana hata aya moja na jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Fa indama aushaka albaytu, tumeona kwamba hili ni swala zito, swala la mke na mume. Wakati ilipokurubia nyumba ya mke na mume Waislamu, an yanhadima, kuporomoka. Na kuporomoka kwa nyumba ya Waislamu, usidhani kuporomoka kwenyewe ni kuvunjika kuta zake, ni kuporomoka kwa maisha ya ndoa ya mke na mume yakaharibika, ima ikatoka talaka pale, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu hapendi, hapendi. Ilipokurubia nyumba ya waumini hawa wawili kubomoka, dajjati samau, ilinung'unika mbingu, zilisikitika mbingu zikapiga makelele. Zajjati samawatu alula. Wa min huna yaqulu alhabibu almustafa, na hapa ndipo pahala ambapo mtume anasema waziwazi, anasema nini? Tazawwaju, umma wangu oweni sana, kuweni wenye raghba ya kuoa, wapunguzeni wasichana wa Kiislamu, kila mara mtu aoe mwenye uwezo wa zaidi ya mmoja. Kauli ya Mtume, tazawwaju, oweni sana, punguzeni machafu ya zinaa kwa nyinyi wanaume kuoa sana, maana hawa wanawake wanakuwa wengi kila mara, wapunguzeni, punguzeni, na wao watakuwa na tamaa. Madhali mwanamme hakufungika na mke mmoja, basi bila shaka iko siku hodi itapigwa kwangu mimi, nitatakiwa vile vile na mume yoyote yule miongoni mwa hao wanaume. Kwa hivyo nitajizatiti kujilinda barabara, nitatunza heshima yangu. Madhali tamaa ipo. Uislamu ni dini ambayo imekuja kumpa tamaa kila kiumbe, hata paka, hata mbwa, hata mimea, hata nani, hata nani, imekuja na kumpa tamaa, kumfufulia matumaini na sio kumvunja moyo kama dini nyingine zinavyowavunja moyo wafuasi wao. Unapoweka kwamba mtu asioe zaidi ya mke mmoja, unamvunja moyo mfuasi, anajiona kesha malizika, na mwisho wake naamua kuuchupa mpaka sasa ule kwa Mwenyezi Mungu, anafanya mambo mabaya. Tazawwaju, Oeni enyi wanaume wa Kiislamu, oeni sana. Wala tutalliku, na mnapooa kuweni waume wazuri bwana, mnaofahamu dini yenu. Wakati mwingine inakuwa balaa ni kwa Waislamu wenyewe, wanaume si waadilifu, hawapiti kwa mke mmoja, wanamuacha fatadharuha kalmuallaka, wanamuacha kama ni kitu chenye kuning'inizwa, kama nanga ya saa ukutani. Sasa zamani zile inakwenda huku na huku na huku na haitulii, hajijui kama yeye ni mke wa mtu au ni mjane. Ama hawa waliokosa uadilifu katika mambo ya ndoa, wakatesa wanawake na kuwadhalilisha, wanasababisha kuonekana Uislamu una problem kubwa, na kumbe ni kitu safi. Problem, matatizo wanayo watu na sio Uislamu wenyewe. Pengine watu walipomkubali mtu walimkubali kwa ustadhi wake alionao. Ustadhi kaja kuposa nyumba hii, ala, mpeni haraka ustadhi. No, matokeo yake ustadhi anaharibu sana, hampitii mwanamke, anamtupa, anamdhalilisha, anamdharau, na jawabu zake akisemezwa hazitambulikani anajibu nini kabisa kabisa. Ndo tukasema kabla ya kuingia kwenye maisha ya ndoa, mwanamume kwanza akae katika darsa ya mke na mume kwanza, si chini ya miezi 6 kwanza akae pahala asomeshwe tu vipi namna ya kukaa na mke. Akivamia atakuja kuleta matatizo, Uislamu utaonekana kama kwamba una matatizo, kumbe matatizo nayo watu. Wala tutaliku, na mnapooa hapana kutoa talaka upuuzi upuuzi. Na madhal binadamu wameumbwa na akili, na kila mmoja ana mawazo na ana matakwa yake. Bila shaka watagongana ndani ya nyumba katika baadhi ya mambo. Tabia zimekutana sasa mbalimbali, malezi mbalimbali huko wanakotoka, kila mmoja amekuja na mfumo wake wa malezi pale, kila mmoja na lugha anayoitumia pale huko anakotoka. Pengine lugha ya kwao sawa sawa tu, akivurumisha madubasha ya maneno kwa wazee wake ni sawa sawa, na yule mwingine maskini hakuzoea mambo ya kutupa maneno ovyo ovyo, basi bila shaka atapambana na mambo ambayo magumu. Anaambiwa mwanamume atulie, awe mstahamilivu, na mwanamke vile vile ajaribu kumsoma mwenzake mpaka amtambue tabia zake zilivyo, amstahimilie. Angalau basi mtu apatikane kakaa na mke angalau miaka 10, katumia kidogo miaka 10, kitako kimoja anaye mkewe miaka 10, na yule mke naye vile vile anahesabiwa angalau amekaa kwa mume miaka 10 basi angalau. Lakini kama ataonekana miezi 6 kaachwa, na yule mume naye vile vile kila baada ya mwaka mmoja anaacha mke, hii problem kubwa. Na yule Muhammad tunamtajataja na kumsalia salia na kumfanyia sherehe katika siku za maulidi zile, itakuwa tumemudhi bila ya kiasi kwa tamko lake, tazawaju wala tutaliku. Tunamsalia nini? Tunamsifu kitu gani? Na alokuja nayo hatuhataki. Katwambia tusiache upuzi upuuzi. Tahamaki, mtu anakuwa jeuri, anamwambia nimekuacha kwanza, talaka ya kwanza nimeghairi, sitaki moja, na kupa tatu za mpigo, huna adabu. Oh. Halafu baadaye huyu huyu anazunguka anapata taabu, anatafuta mashekhe watakaojuzisha talaka tatu za mpigo. Ukimwacha mke ni kwamba utapata kumrejea. Sasa anazunguka anapata taabu, ulimwachia nini talaka tatu za mpigo wewe? Na Mtume kakwambia usiwache upuuzi puuzi. Kwa nini ukenda hivyo? Kwa nini jeuri imekupanda hivyo? Basi katika Uislamu akipatikana mtu mwachaji wa jeuri, talaka tatu za mpigo, Mtume amewahi kuwathibitishia watu talaka hizo kwamba ni talaka. Na Saidna Omar amiri wake vile vile akasema, atakayechezea kitabu cha Mwenyezi Mungu akafanya jeuri hiyo, tutamthibitishia kwa tatu hizo vile vile, hatomuoa tena huyo, hatomrejea tena huyo mpaka aolewe kwengine. Ama yule mjinga asojua na hakukusudia, pengine kalazimishwa na hivi na hivi, yale masala mengine kabisa, ataweza kurejeshewa mkewe na talaka hiyo ikaonekana kuwa ni moja tu. Lakini keshafanya hivyo mtu mara ya kwanza, kafanya mara ya pili, ndo mchezo wake, na kasoma anajua. Ama huyu atathibitishiwa tatu tatu, Humpati tena. Mwache aolewe na mwingine, na kama atafanya ujanja kumpa mtu pesa, kaniolee yule mwanamke, halafu ikifika usiku baada ya Isha mpe talaka. Huyo muoe mchana tu. Ukisalisha bwana, wewe usije kumgusa bwana, kwambia kabisa mambo ya kumwingilia usije kufanya mchezo huo. Na lile beberu linakubali nalo kwenda kupandishwa kwenye mke wa watu. Ndiyo maana Mtume akawalani wote wawili, akawalani wote wawili, beberu anaotumwa na yule mpumbavu mwenye kumtafuta mtu aende akampande mkewe. Dayuth hana wivu, anamwambia mtu kanipandie mke wangu mara moja, alafu mwache, kisha mwacha nitapata njia kumrejea mwenyewe. Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, amelaaniwa yule ambaye anatuma mtu kwenda kumwolea mkewe ili amwache, na yule anaotumwa naye vile vile amelaaniwa. Wote wawili amelaaniwa. Bali itakiwavyo akitumwa mtu na kitita cha pesa akipewa, ende akamoe kweli kweli na asimwache tena, naende mahakama yote mtu akashtaki apate rights popote pale. Na Mtume anasema akimuoa basi hata yadhuqa usailataha, asimwache mpaka aonje asali ya mwanamke yule, ajue ladha yake ikoje. Hapo tena kama ataona ladha yake kumbe ndo hivi, kama atataka kumwacha yai yake, lakini akiona do, sijapatapo kuona mke ambaye ni Muislamu kama huyu mimi, hapa ndo pakuacha mtu hapa sipaachi, basi naam, agande hapo hapo, na huyu mpumbavu amwache kama alivyo. Na hakuna korti yoyote duniani atakayokwenda akapata rights, hapati rights. Masala ya mke na mume ni masala mazito, lakini kwa masikitiko makubwa Waislamu sisi tuna matatizo sana majumbani mwetu, si wanaume si wanawake, tuna matatizo makubwa. Kesi zinazokuja na ukitajiwa kwamba ni fulani ndio mume wangu, na yule mwanamume anapokuja anapokwambia kwamba mwanafunzi wako bwana wa kike ndo mke wenyewe bwana, ndo mwenye kunifanyia haya mimi, utashika mikono kichwa kuona kwamba ndo yeye anafanya hivyo. Na kwa upande wa mwanamume utaambiwa yuko mstari wako wa mbele, front line, yuko mbele, unapozungumza mate yakiruka namrukia yeye, ndo mwenye vituko hivi, ndo unanifanyia mambo haya. Almas'alatu zawjia, masala ya mke na mume, yanatosha masala haya kumweka mtu pazuri fil janna, namna ya kumwenzi mkewe au mumewe, na inatosha kabisa kumtia mtu kwenye jahannam, namna gani amemdhalilisha mke, namna gani kamdharau mume. Inatosha pale hapa mtu kuingia potoni au peponi. Tazawwaju wala tutalliku, oeni na wala msiwache. Mtume anasema fa inna talaqa, kwani talaqa yahtazu lahu arshu rrahmani, inatikisika kwa talaka hiyo arshi ya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Arshi yatikisika siku Waislamu wanapoachana, jinsi Mwenyezi Mungu hapendi. Arshi yatetemeka kwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo. Wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Na Qur'ani imekuja na maneno, na Mwenyezi Mungu anasikia majibizano yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Sami'un basirun la yaghibu, hakipotei. Kusikia kwa Mwenyezi Mungu anakusikia ni kwamba hakipotei an sami'ihi, kutoka kwenye usikizi wake Mwenyezi Mungu hakuna chenye kuponyoka, kwamba labda kuna zogo linafanywa sasa hivi, gari inapita, aeroplane iko juu inapita, inafanya zogo kiasi ambacho Mwenyezi Mungu hana nafasi ya kusikiliza mnong'ono wa mja wake.